Tuelekee pwani sasa ambapo wafanyabiashara katika bustani ya Mama Ngina wanalalamika baada ya kufungwa kwa eneo hilo. Kulingana na mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Maringa Kingi, kufungwa kwa bustani hiyo na kuzuia biashara kumeathiri maisha yao. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Baadhi ya wafanyabiashara katika bustani ya Mama Ngina wanalalama kuwa kufungwa kwa biashara hiyo imeathiri maisha yao.
Hii kazi ambayo tunaifanya ndani iko na direct benefit from the people that are working inside na direct indirect kwa wakulima ambao wanatoka Lungalunga, wanatoka wapi, mihogo zao, malimau, ambao mahindi tunachomea Wahindi na Waarabu na viazi tamu.
Sisi tuna mahitaji, watoto hawaendi shule, watoto hawapati lishe bora, sisi wenyewe tunapata tabu. Kwa maana kwa mfano nyumba imefungwa hivi sasa, watu wengi nyumba zao zimefungwa. Sisi wazee wengine mabibi wamerudi manyumbani, wamerudi makwao. Tumekimbiwa na mabibi kwa sababu lile pato tulikuwa tukipata zamani siku hizi hatunalo tena.
Wanadai kuwa wamesalia ombaomba na kuwa kuendelea kufungwa kwa bustani hii ya ekari 26 ni athari kubwa kwa sekta ya utalii, hasa baada ya serikali ya kitaifa kuwekeza zaidi ya shilingi milioni 500. Na wakati wa ufunguzi rasmi, Rais Uhuru Kenyatta alielezea matumaini makubwa hasa kwa wafanyabiashara hawa.
La Mwenyezi Mungu, natoka hapa nyumbani nilikuwa nahitimu mahitaji yangu, kwa natoka na 2000, 1500, kose kosa nimekosa. Sasa inaweza shinda hata kuuza maji hata moja. Watoto wangu anateseka. Mwenyewe nadaiwa nyumba miezi 6 mimi. Nafanya kudaiwa kama dukani mpaka nafanya kuzingonya na majirani. Kisa mimi sina mbele sina nyuma. Sina mtu mwingine wa kunitetea mimi, Mungu tu peke yake.
Hata nikitoka hapo nyumbani sijui ninasema nini, kwa sababu narudi pale nyumbani naambia watoto, hata nilikuwa nimeenda kwa marafiki kutia story, kwa sababu pale nilikuwa nikipatia riski, sasa pamefungwa, sijui ninaenda, nikitoka hata sijui ninatoka naenda wapi kwa nyumba. Nikirudi sina hata shilingi, hata majani ya kuchemshia rangi pia nafanya kuomba kwa jirani. Mpaka mwenye duka sasa amesema jina langu lifutwe katika kitabu cha madeni. Kwa sababu ninakopa lakini sina cha kulipia.
Wanaoruhusiwa rasmi kuingia katika bustani hii ni wanaofanya mazoezi. Wafanyabiashara sasa wanadai kuwa hatua hiyo ni kuwakandamiza, ikizingatiwa kuwa wametekeleza mikakati yote ya kudhibiti janga la korona.
Sisi kama wafanya biashara halali wa Mama Ngina hatukuambiwa ya kuwa hapo pahali ni pa mazoezi, hapo mahali ni panaboresha wafanye biashara wawe wanapata kipato cha hali ya juu na watalii pia wataongezeka. Sasa nashangaa ya kuwa kunaambiwa ni sehemu ya kufanya mazoezi, ni sehemu ya kukimbia, na sisi ambao ni walalahoi, je, tutafanya nini? Tutategemea nini? Na hiyo ni sehemu yetu ambayo tunategemea, hata serikali inajua.
Hata hivyo, asasi za usalama hasa kamati ya kudhibiti janga la COVID-19 zimesema kuwa wanafahamu fika matatizo wanayopitia baada ya kufungwa kwa bustani ya Mama Ngina na kuwataka wakazi kuwa na subra kabla ya ufunguzi rasmi kufanyika. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.